Very excited. Hii si mara yangu ya kwanza kufanya kazi na Infinix. Nimefanya nao kazi muda mrefu. So kila siku nimekuwa nikiwaona wakiwa wanapanda stages mbalimbali mbali. So kuona 40 series ya sasa hivi, kila kitu ambacho kilichopo mule ndani inanifanya nijisikie faraja sana na nafurahi kuwa part of the team.
Nice.
Yeah.
Obviously exciting na mimi pia ni kama Frida nimepata nafasi ya kufanya na Infinix kwa miaka mingi, kwa mara nyingi kwenye simu tofauti. Napenda kuona growth jinsi gani wanakuwa, lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba Infinix ni simu ya vijana, alafu mimi ni mwakilishi wa vijana, so I like to see how wana infuse technology. Unataka sijui kuscan kitu unaweza kufanya na Infinix yako, unataka sijui kuzoom picha, whatever it is ambacho tunawaza kama vijana sasa hivi na speed sharp jinsi tulivyo, Gen Z, Generation Alpha, hii ndo simu yako, kwa sababu wako fast kwenye kuchange vitu na kutengeneza vitu vipya kila siku. Kwa hiyo najisikia vizuri na faraja. It's something kuwa influencer wa brand fulani, lakini ni kitu kikubwa zaidi kuwa influencer wa kitu ambacho unakipenda we mwenyewe pia, yani unakiona kabisa ukubwa wake. So I feel happy to be part of this greatness.
Matatizo yenu yote ya simu Matatizo yenu yote na matatizo yetu yote ya simu.
Ya kwetu. Okay,
Hakuna kitu ambacho unakihitaji sasa hivi kwenye simu ukikose. Infinix wamekuja kucover matatizo yote kuanzia charging, kuja kwenye picha, kuja kwenye sound, kila kitu ambacho nakijua wewe. Sijazungumzia masuala ya networking na nini, masuala ya network. Yeah.
Aisha Karupa ni afisa mahusiano Infinix Tanzania. Kilichofanyika hapa leo ni uzinduzi wa simu yetu mpya ya Infinix Note 40 na Note 40 Pro. Infinix Note 40 na Infinix Note 40 Pro ni simu ambayo imekuja kuweka, naweza kusema ni enzi mpya ya fast charge technology. Ni simu ambayo naweza kusema ni simu yetu ya kwanza kuwa na watt 70, lakini pia kuja na magnetic wireless charge. Before tulikuwa na Note 30 ambayo yenyewe ilikuwa na watt 45 na wireless charge which is not magnetic charge. Kwa hiyo tume advance, tumetoka from using wires all the time, sasa tumekuja kwamba unaweza kuitumia, unaweza kupata chaji hata bila ya kutumia nini wire. Unachofanya package ya box yetu inakuja na hizo all round fast charges features ambazo unaweza kuchukua na kubandika hapa, na kama nilivyosema tunayo magnetic charge. Lakini pia kitu chingine ambacho ni kizuri kutokana na hii teknolojia ya all round fast charge ya 2.0 ni kwamba inakupa uhuru wa kutumia simu yako ama uwezo wa kutumia simu yako popote ulipo. Yaani haijalishi upo katika hali ya hewa gani, iwe ni hali ya hewa labda ni baridi sana kuna simu nyingine ni kwamba haziwezi kuingia chaji au kufanya kazi sehemu ikiwa labda na nyuzi joto baridi chini ya degree 20, lakini kwa Note 40 unaweza kufanya vyote hivyo, inakubali chaji yani sehemu yoyote. Lakini pia Note 40 inakupa ule uhuru, maybe umechoka, unataka kulala, lakini unataka kuacha simu yako kwenye chaji. Yenyewe inakuja na chip inaitwa Cheetah X. Hii Cheetah X ni chip ambayo imetengenezwa na Infinix wenyewe. Inachofanya yenyewe ni kutoa ulinzi, kuingiza chaji kwa haraka, kutunza chaji, lakini pia kuilinda pale simu inapoingia chaji, kwamba in case inatokea short, inatokea nini, yenyewe inaweza kudetect first na kufanya kuilinda simu yako isiweze kupata any shortage. Umeona eh? Simu yetu vile vile ina storage kubwa. Ina storage naweza kusema ina storage 256 na RAM ya GB 12, ambapo kama unaona RAM yako GB 12 bado haikutoshi, una vitu vingi vya kutumia, kuna memory ya ziada ipo ndani ya hii simu ambayo nayo ni 12, unaweza kuongeza ikawa RAM yako ni GB 24. Kwa hiyo ni simu ambayo inaweza kubeba mzigo mkubwa, ni simu ambayo kwa content creators, simu ambayo kwa wanafunzi kujisomea, simu ambayo kwa wafanyabiashara ni simu nzuri, perfect camera, storage ya kutosha.
Ila kidogo watu waliosoma wanapoonyesha bodi na maisha ile bodi ya simu, sio unaelewa? Nimekuelewa. Kuona uwezo kuchaji simu kwa simu, ile kitu mimi nimependa kwa sababu kuna sometimes labda unaendelea na pilika zako mambo ya editing vitu kama hivyo. Simu inapokuja kuisha chaji inabidi uache hizo pilika ukaweke simu chaji kwanza ijae ndio urudi uendelee. Ila nimeona kuna system unaweza kaendelea na pilika zako zingine huku ikaendelea kuichaji, kuna ile magnet sijui vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mimi naona hicho ni kitu bora kwangu pia hata kwenye kuingiza charge faster. Yeah, nafikiri kwa upande wangu nimependa sana hiyo. Nimependa vitu vyote lakini kwa nimependa sana kwa sababu mimi sipendi kupoteza muda. Napenda kwenda na muda. Kwa hiyo kwenda na muda hiyo nimependa sana.
Ni kitu kipya na mimi binafsi sijawahi kukiona mimi kama mimi, so I'm very happy kwa hii revolution ambayo imefanyika kutoka Note 30 mpaka Note 40, na nafurahi kuona kwamba tunazidi kuimarisha ukuaji wa matoleo ya Infinix kila kukicha, and I'm very proud to be a family member wa hii kitu. Na cha mwisho kabisa nachoweza kusema ni kwamba Infinix, take charge 24/7. I got it.